Mradi wa benki ya ABSA wa kujenga maabara ya kompyuta nchini kote sasa umefikia shule 53 na takriban wanafunzi 50,300 kote nchini. Mradi huo wa kima cha milioni 25 unanuia kunufaisha zaidi ya wanafunzi 8,000 katika mkoa wa Pwani kwa kusoma na kuandika kidijitali. ABSA kwa ushirikiano na Computer of Schools inalenga kutoa maabara na kompyuta 20 katika kila shule ili kuendeleza ajenda ya serikali ya kidijitali.
This is a part of our bigger agenda in ensuring that we play our role as a corporate citizen, and we work with the government, with the local leaders and all the stakeholders to ensure that we deliver this type of initiative across the country.
Akizungumza katika hafla ya kufungua maabara ya 10 katika shule ya msingi ya Chaani, eneo bunge ya Changamwe, mkurugenzi mtendaji wa ABSA Bwana Abdi Mohamed alimshukuru mbunge wa eneo hilo kwa kufanikisha zoezi hilo. Aidha, Mohamed alisema benki ya ABSA inatambua masomo ni kichocheo kikubwa katika mabadiliko ya jamii na kusisitiza maabara hiyo itasaidia wanafunzi wengi kutambua uwezo wao katika jamii.
The Honorable Member of Parliament for the support, for coming here to join us today and for talking to the students and inspiring them. Technology is a very important part of curriculum development all over the world now, and Chaani Primary School is no different. That's why we are here to help and to ensure that we are playing our part as ABSA.
Kwa upande wake, mbunge wa Changamwe Omar Mwinyi alishukuru benki ya ABSA kwa msaada wa maabara na shilingi 500,000 za kununua vitabu vya kudurusu kwa wanafunzi wa kidato cha 4.
By contributing computers and also contributing towards purchase of textbooks for revision for the Form 4s. And we are very thankful on behalf of the students, the teachers and the parents. And we promise you we'll pull up our socks in terms of a better performance as a result of your contribution. And we look forward towards a better working relationship.
4, 5, 6. Shedrack Katua, Undugu TV.